Ilikuwa napitia hii story ambayo mwanangu wa ubavuni Sonko alikuwa ameiongelea ya mke wa aliyekuwa mke wa mchekeshaji YY ambaye sasa hivi ameweza kuolewa na lawyer ama wakili. This world no balance. No balance, no balance. Anaitwa Okula Jack ama Jack Okula. Katika harusi moja ya kufana sana, harusi ambayo ilijawa na bashasha za kivyake, harusi ambayo ilikuwa ya kitamaduni kule Siaya County, harusi ambayo ilionyesha kwamba kumemwagwa hela nyingi. Lakini mimi nikawa nataka ni concentrate kwa kitu kimoja tu. Kumbuka hapo baadaye nitakuwa nakueleza kuhusiana na Kenya kuorodheshwa mojawapo ya nchi ambazo zina wanawake wazuri. Lakini habari ambayo imenitamausha ni kwamba au binti aliweza kuachana na mchekeshaji YY, ilikuwa ni okay, iliweza kuingia katika mitandao Septemba 6 mwaka jana, na hivi tunavyoongea ameweza kwenda katika ile harusi ya kitamaduni ama tunaweza ita rorasho, kitu kama hiyo, 31 Mei na Agosti 3 wakafunga bunge la harusi. Ukiangalia mwaka haujaisha, tuangalie Septemba, Novemba, Disemba, Januari, Februari, March, April, May, miezi 6 tu tuseme pale. Wa saba tayari jamaa akaenda kamwaga mahari kule na harusi ya kinyumbani. Ni jambo ambalo kidogo nikitaka msikilizaji tuweze kuliongea kulingana na wewe. Je, unahisi inawezekana ikawa huyu bwana walikuwa kwenye mahusiano? Maana sielewi mahusiano yanakuwaje, tumeachana mimi na wewe muda sio mrefu, alafu ghafla bin vu umempata mtu mwingine na yule mtu ameharakisha tu chini ya miezi ya kuhesabu amekuoa. Je, unahisi msikilizaji kwamba hii ndoa ama hao wawili walikuwa kwenye mahusiano tangu awali? Ama pengine tu, pengine maneno ambayo sio ya kuthibitishwa haya, nasema pengine inawezekana ikawa labda ndio ilikuwa chanzo. Haya, tuachane na hilo. Mnamkumbuka Rachel Otuoma kuhusu kula kiapo kwamba alipokuwa mazishini ya mume wake na kuweza kula kiapo kwamba hatawahi, yani atakaa kwenye ndoa yake, atailinda milele na atakuwa mwaminifu kwenye ndoa yake wala hatawahi kuiacha. Lakini hivi tunavyoongea Januari baada ya Januari tu ambapo ndio waliweza kumzika mume wake. Sasa hivi tunavyoongea anatamba na mume mwingine ama na mpenzi mwingine na wanapanga kufunga ndoa. E bwana, mimi nitauliza tu kama ule mwana alivyouliza, nyinyi hamuogopi? Hamuogopi? Yani da, unajua inakaa unakaa unacheki tu unakuta da hizi story, lakini wakati mwingine zinamfanya mtoto wa kiume anabaki kunyong'onyea. Alafu ajabu ni kwamba mtoto wa kiume aogopi pale anapotoka mwenzake ndipo anapoingia, na ajui aliyompata mwenzake anaweza kumpata na yeye. Najua mmoja ananijibu pale nje akiniambia labda fulusi mwanangu, kuwa na fulusi kila kitu, lakini acha na mimi nikwambie hao wenye fulusi ndio wanachezwa zaidi ya wale hawana fulusi. Niite mwanafahamu Captain Louis. Tutakuwa tunarudi tuweze kuongea kuhusu Kenya kuorodheshwa miongoni mwa nchi ambazo zina watoto wa kike wazuri. Ila nao chambelecho mwanangu Augustine anasemaga ukiwa mzuri upewi kila kitu bwana. Unaweza ukawa mzuri ujanja ikawa hamna, ama ukawa na ujanja mbovu.